I wish someone is getting this.
Natamani mtu angenielewa.
I wish you got this.
Natamani ungenielewa.
During the campaigns in America,
Kipindi cha kampeni huko Marekani,
Donald Trump's color for his party is red.
Donald Trump rangi ya chama chake ni nyekundu.
That's the main color.
Hiyo ndo rangi yake kuu.
To the extent that his capes, when he was campaigning, is red.
Hata kofia zao zilikuwa nyekundu.
And they invited Elon Musk
Na akamwalika Elon Musk kuongea.
to speak. He did not come with a red cape.
Hakuja na kofia nyekundu.
He came with a black one.
Alikuja na nyeusi.
He said, "Black MAGA."
Akasema alama nyeusi.
What's the black MAGA now?
Elon Musk! Oh! I'm not just MAGA. I'm dark gothic MAGA. Honestly, this is like, whoa! Yeah.
MAGA is make America great.
MAGA ni kufanya Amerika kuwa bora.
Why do you put it as black?
Kwa nini unaifanya kuwa nyeusi?
You have your own thing.
Una kitu chako.
Brothers, don't play with Elon Musk.
Msicheze na Elon Musk.
Don't play with that guy.
Msicheze naye.
When you look at the Bible, especially after what is happening in America,
Na sana sana kinachotokea Marekani,
you know, there is a president-elect
kuna rais amechaguliwa
called Donald Trump.
anaitwa Donald Trump.
A president in America
Rais wa Marekani
partnering with Elon Musk.
aliunganika na Elon Musk.
Shirikiana.
Walishirikiana na Elon Musk.
Partnering right now with Elon Musk.
Walishirikiana muda huu na Elon Musk.
And they're still doing so. Wanashirikiana mpaka sasa.
Na wanashirikiana mpaka sasa.
Listen.
Sikia.
Elon Musk
Elon Musk.
Elon Musk
Elon Musk
is, we know he's a billionaire,
tunajua kwamba ni bilionea,
not a politician.
sio mwanasiasa.
When he's close to the president, you know this business person
Akiwa karibu na rais, unajua huyu mtu wa biashara
or the one who is into investing,
au ni mtu ambaye anawekeza,
he's looking for an opportunity
anatafuta nafasi,
to get richer.
fursa ya kuwa tajiri.
He is never there
Hayuko hapo
merely to benefit the country.
kwa ajili ya kuinufaisha nchi.
No.
Hapana.
He's looking after his own as well.
Anaangalia kwa ajili yake yeye.
That's what is happening in America.
Hicho ndio kinachotokea Marekani.
I want to tell you, even the last 2 days,
Nataka kukwambia, hata siku mbili zilizopita
when I was praying somewhere,
nilipokuwa nikiomba,
I even had this vision where I saw Elon Musk.
niliona maono haya. Nilipomuona Elon Musk,
It was like he was in a room
ni kama alikuwa kwenye chumba
where he told his guards
ambako aliambia walinzi wake
not to allow Donald Trump to get in.
wasimruhusu Donald Trump kuingia ndani.
And in that room, he was doing some things that are hidden.
Na ndani ya hicho chumba alikuwa anafanya vitu ambavyo vimefichwa,
And suddenly, I saw one side of that building.
na ghafla nikaona upande mmoja wa hilo jengo
It was like the wall collapsed.
ni kama ukuta unadondoka,
And I saw it was like these are angels.
na nikaona kama malaika,
And they brought Donald Trump close.
na wakamleta Donald Trump karibu,
And he looked into what Elon Musk was doing inside.
na akaangalia kitu ambacho Elon Musk alikuwa anafanya, na ghafla
And all of a sudden, it was like they had a misunderstanding.
wakawa na kutokuelewana.
It was Donald Trump looking at Elon Musk.
Ni Donald Trump alikuwa akimwangalia Elon Musk,
And it was like Elon Musk very much frustrated.
na Elon Musk alikuwa amechanganyikiwa sana.
This I'm telling you, when you are in your fleshly mind,
Hii nawaambia, ukiwa na akili timamu,
kimwili, ukiwa kimwili, you will not, you will think like it's not making sense.
ukiwa kimwili, utadhani kwamba hii haileti maana.
But these are things we see in the spirit.
Lakini haya ni mambo tunaona katika roho.
Elon Musk is not a fool.
Elon Musk sio mjinga.
Listen to me.
Nisikilize.
Even Donald Trump
Hata Donald Trump
doesn't know everything about Elon Musk.
hajui kila kitu kuhusiana na Elon Musk.
I'm speaking as a prophet now.
Ninaongea kama nabii.
This is why even my father did a whole sermon on Elon Musk.
Hii ndio maana hata baba yangu alifanya ibada kwa ajili ya Elon Musk.
So this is like a betrayal, something. It was like a betrayal or something that Donald Trump felt like this guy, I didn't know that he has this thing in mind as well.
Huu ni kama usaliti ambao Donald Trump hakujua kama huyu mtu ana hichi kitu kwenye akili zake.
So it looked like in that vision,
Ilionekana kwa maono hayo
it was like what Elon Musk had done.
ni kama kwamba Elon Musk alichokifanya
It was like buying the country.
ni kama kuinunua nchi.
So this I'm telling you, heads up.
Hii ninawaambia
Tahadhari. Tahadhari.
tahadhari.
Because as we are going on,
Tunavyoendelea,
the relationship between Donald Trump and Elon Musk,
mahusiano kati ya Donald Trump na Elon Musk,
some people are in the government will begin to oppose.
kuna watu katika serikali wataanza kupinga
Because it is beyond politics.
kwa sababu ni zaidi ya siasa.
Now see this.